No rapper is bigger than Khaligraph Jones in East Africa, and no singer can sing better than Willy Paul. Willy Paul. You cannot compare Willy Paul to your Simba, your Chui, your elephant, your anything, your everything, your nothing. Huh? Watanzania wengi jameni, wasanii wenu chuma tu jameni, chuma ndio wanainua tu sana, ila mi nainua chuma kwa mpango eh? Hapa nikipiga simba wenu hapa kata eh. Simba unampiga mpaka anasema bucha. Mwingine yule mwingine walisema kubana nini? Kubana pua eh? Mbili, tatu, pa unasikia nyau nyau. Tafadhali tafadhali wa Tanzania, tomorrow 10 am make sure mko pale YouTube. Nyinyi wasanii muingie hapo 10 am muangalie tunavyofanya vitu.
Yes, kwa mara nyingine tena Ijumaa hii hapa hivi bana, recap ya Global TV kama kawaida nilikuambia itakuwa inafanyika kila siku ya Jumatatu na Ijumaa.
Yeah.
Bana, weekend hii au wiki hii yote imekuwa ya moto sana bana.
Imekuwa moto, matukio ni mengi.
Mitandao yani imewaka kweli kweli, au sio?
Yeah. Mm.
Tuko na story nyingi kama tulivyokujuza. Recap itakuwa inachukua matukio, story zote ambazo zimehappen kwenye mitandao kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, umeona, na of course zipo story nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Moja kati ya story ambayo ni trending sana kwa sasa Bongo ni kuhusiana na Abigail Chams pamoja na Marioo.
Mm.
Unafahamu zilikuwepo story bana za kwamba ile ngoma ambayo Marioo amemshirikisha Alikiba ilibidi awepo Abby Chams.
Mm. Yeah.
Nafikiri unafahamu kuhusiana na hiyo story.
Yeah, nimesikia hiyo pia. Yeah.
Ya, sasa watu kama hawakupata uthibitisho fulani hivi, umeona, baadaye ikaja ikapatikana ile wanasema original version ya ile ngoma ambapo anasikika Abigail Chams mwenyewe, umeona.
Mm. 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 Ambaye aliimba Abigail. Yeah. Mm. Mm.
Sasa vitu vikawa vingi sana huo.
Mm.
Sasa Marioo nafahamu jana amefanya interview na amezungumza mambo mengi sana kwamba kitu ambacho amekifanya Abigail Chams kuvujisha ile audio kitamfanya asisaidie watoto wa kike wengine, umeona.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa moja kati ya kauli yake tata sana ambayo wengi wamezungumza, vipi mbona kaongea hivi kwa mtoto wa kike na issue kama hizo, ni kwa kusema kwamba atamfanya kitu kibaya.
Mm. Mm.
Stories umeziona ikoje, na tuongelee kwa upana zaidi kuhusiana na kitu hicho.
Hii ni changamoto kwa sababu unajua ukimsaidia mtu always usibaki na masuala ya shukrani, yani saidia saidia, cha kwanza. Cha pili, inaonekana kuna situation fulani vilitokea, kwa sababu kama ilikuwa isharekodiwa why ibadilishwe? Au ndo yale ya Mondi na Alikiba kwamba ngoma yao ilitakiwa awepo kwenye ngoma, mmoja akatoa chorus akaona kwa hiyo ukatoa, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, so unaona kabisa kwamba kuna changamoto, lakini pia kitu ambacho alikizungumza
Kabla hujaendelea, nikupe sababu ambayo ilitajwa ni kwamba unafahamu Paula ni mpenzi wa Marioo.
Yeah.
So story ambazo zilitajwa kwamba Paula pamoja na mama yake walimwambia Marioo inabidi uifute hii verse isiende kabisa, alafu ukizingua tu basi sisi tunaachana na wewe.
Isiende, yeah. Yeah.
Inasemekana Marioo aliambiwa kitu kama hicho, ndio maana akaondoa ile verse.
So huo ni udhaifu sasa wa kuonyesha kwamba mapenzi yanamcontrol mwanetu.
Unaweza kaendelea sasa.
Kwa sababu kama mpaka kazi yako sasa inafikia hatua unaenda tunasema kupangiwa kwamba inabidi utoe ngoma na fulani au ngoma isharekodiwa, unasema inabidi isiende tu apande mtu fulani.
Isiende ya.
Maana yake ni nini? Maana yake kwa sababu ukiangalia Alikiba shatoa ngoma na Marioo. So kulikuwa kuna other way ya kuacha tu ile ngoma iende, umeona, kati ya Abigail pamoja na Marioo, umeona.
Yeah.
Na ngoma kwa nilivyoisikiliza, kwa sababu baada ya ile kuleak nini, nisikiza ngoma ilikuwa ni kali pia, umeona, yeah, ile Abigail ambayo aliimba mwenyewe, umeona.
Yeah, ilikuwa na zimekuwepo hizo comments kwamba ilikuwa ni kali zaidi hata hii nyingine.
So kulikuwa kuna yeah, of course ilikuwa ni kali, umeona. Hii ya Alikiba na Marioo ni kali, lakini pia na ile pia na yenyewe ilikuwa ni ya moto, umeelewa.
Lakini kali zaidi.
So ilikuwa na uwezekano wa kufanya hata version mbili, umeelewa, kwa sababu mbona imefanyika hata remix, umeelewa, kwa sababu Abigail ana ladha yake, Alikiba na ladha yake, umeona.
Zikawepo.
So hapo kitu kimoja cha mwanetu hapa tunaweza tukasema kazingua, kwa sababu hata comments ambazo amezitoa kwa bidada sio nzuri, umeona, kwamba nitakufanya kitu kibaya, nitafanya nini, hiyo unaona, sio comment nzuri. Lakini pia kusema kwamba itakuwa ni moja kati ya sababu ya kutosaidia wanawake wengine, hiyo ni changamoto unajua, kwa sababu ugomvi wenu wewe na au sababu zenu za kusababisha ugomvi kati yako na mtu mwingine isababisha sasa ukaenda ku cancel vitu vingine, kwa sababu kuna watu wengi sana unajua wanamtazama Marioo, lakini pia kuna Watu ambao wanamkubali Abby Chams wanamkubali na Marioo.
Yeah, sure.
So pale anakuwa kama anawagawa watu ambao wanamkubali Abby Chams, alafu naye analeta mambo sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na ukikumbuka kwamba collab ambayo ishawahi kutoka huko nyuma kati ya Abigail na Marioo ilikuwa kali na ilienda sana, umeelewa?
Ilikuwa kali sana. Noma sana. Yeah, sure.
So unaona kabisa kwamba kuna chemistry kipo ambacho kwa beef ndogo ndogo kama hizi, vitu kama hivi vya kukaa chini wakazungumza ni changamoto sana.
Yeah.
So labda maybe kama kuna kitu kingine, umeona, kwa sababu wataalamu wa mambo walisema inawezekana bana lolote lilitokea hapo, unaelewa?
Hapo kati hapo.
Alafu sisi hatuelewi. So kama vipi, kama ni issue hiyo sasa isiharibu kwingine, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu unajua asilimia kubwa mapenzi yamekuwa yakiharibu sana career za watu.
Au sio? Wale kuna mapenzi katikati hapa.
Inawezekana kwa sababu kama umesikia hizo story ambazo zinasema kwamba inawezekana wakina Paula na mama yake ndo amemwambia, oh, asikiliza hii verse hatuitaki au chorus hatuitaki, uiondoa mweke mtu mwingine, umeelewa?
Yeah, sure.
So unaona kabisa kwamba kuna kashikashi fulani cha mapenzi, umeelewa?
Kuna boda katikati hapa.
Yeah, tukiangalia hata kwa wenzetu mfano kama kina John Depp na mke wake wa zamani, ile na kesi iliyoisha mahakamani ni mwaka jana mwishoni, nahisi mwaka huu katikati hivi, umeona? Ilikuwa mambo kama haya haya, unajua, mpaka zikaingia beef katikati nini, mwanamke anaingia, unaelewa? Lakini baadaye mwanamke akaja kugundulika sio kweli.
Yeah, sure.
Sasa mambo kama haya yanakuja kuleta changamoto, kashikashi nini, kwa kupoteza muda, kuaga, kwa sababu kama hapa unajua kashamtishia tayari huyu, akiamua kuchukua nafasi kwamba ngoja ni sasa nikupeleke polisi au mahakamani, unafikiria nini kitatokea?
Yeah.
So purukushani fulani ambazo ndizo sizo. So kuna mambo mengine ambayo inatakiwa tuachane nayo, tuangalie namna gani ya kufanya kazi, kwa sababu hii kitu mimi sometimes sipendi.
Au sio? Sio, haijengi kabisa.
Yeah,
Umepata nafasi ya kufuatilia hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Marioo pamoja na Abby Chams.
Yeah.
Komenti wa mashabiki wengi wamekaa kwa upande upi kati ya hapa katikati?
Na hapa ndo nilikuwa naangalia, kwa sababu unajua upande mmoja ukizungumza, upande mmoja ukakaa kimya, unaonekana kama kuna nini. Kwa hiyo unakuwa upati ule uhondo wa kwamba ni nini kinaendelea. So nilikuwa napitia comment, kuna mmoja kwenye picha ya Abby Chams ana post, amepost siku moja iliyopita, aliandika mambo ya kukaa kimya, ya kukaa silent hatupendi, we don't want peace, we want problems always. Umeelewa bwana?
We don't want peace, we want problem always.
Unaona
Au sio?
hii wabongo unaona kabisa kwamba wao wanapenda sana purukushani kufahamu mambo ya watu, lakini ikija kwenye swala la kazi hapa sasa inabidi tuachane mashabiki.
So wanamtaka Abby azungumze pia.
Wanamtaka pia Abby azungumze ili watu sasa wachochee lile vuguvugu lile liende, umeelewa? Ndo vitu ambavyo sasa naonaga kama vinapoteza wasanii, kwa sababu tukibaki kwenye maugomvi ugomvi, unaelewa, alafu kazi hazizungumzi, tunakuwa tunazingua. Na comment kila mtu na kwake, umeona? Mfano kuna mmoja anakuambia changamka, jibu tutakupanda kichwani wewe, haya, unaelewa? Hizo ni kwenye post yake sasa, umeelewa?
Wabongo hao.
Yeah, lakini pia comment za upande wa Marioo wao wanakuambia bana, hizo tabia sio hizo tabia za wanazifanyaga wadada zetu, umeelewa? Kwa sababu uwezi kukaa mbele ya mic, unazungumza mbele ya kamera, unazungumza kufanya kitu kibaya, unakuwa kama unajishushia brand.
Fanya kitu kibaya.
Alafu ukiangalia Marioo tayari ni brand, umeelewa? Yeah, so yeah, ni kitu ambacho watu wengi hawajakipenda kwenye upande wa yes, comment ambazo nimeziona kwa upande wa post ya Marioo.
Ipo mbali zaidi. Au sio?
Yeah.
Bana, hii story ya Marioo pamoja na Abigail Chams ni kubwa sana of course, na imeenda viral.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni recap, tunayo mengi ya kuzungumza, tunaiacha hapa, tunakuja na story nyingine.
Ndio.
Bana, Kenya bana, naona kama wameamua watu vae wa Tanzania bana.
Ndio.
Umeona, baada ya Kari kuna Willy Paul. Willy Paul naye ameibuka na kusema kwamba amewa mention wasanii wa TZ ambao ni Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny kwamba hawamuwezi kimuziki.
Willy Paul. Yeah.
Lakini sijaona mpaka sasa ambaye amejibu.
Amejibu.
Hii ipoje? Ni kama sasa hivi wanajaribu kutafuta fame huko TZ, kuchangamsha muziki East Africa iende yote, au inatafsiri nini?
Unajua ukifuatilia baadhi ya wasanii wamekuwa wakijaribu kuzungumza kwamba tuache kufata upepo, hasa upepo wa mapiano. Umeona? Kwa sababu anajua mapiano inakuja kuwazima wasanii wengi ambao kwa sababu unajua asilimia kubwa ya mashabiki wakiangalia wasanii wao wakubwa ambao wanakubali, wao wanagonga, wanafuata upepo.
Yeah, sure.
Yani kimaanisha kwenye ngoma ambazo zinakuja, kwa mfano kama mapiano, unaona kipindi cha nyuma kuna ngoma unakuta zinakuja tu alafu watu wanafuata tu, umeelewa?
Yeah, sure.
Kwa sababu zina ladha fulani hivi au zinachezeka club, umeona? So hii Wakenya walizungumza sana kwamba tuache Ngoma zetu mbona zilikuwa zinaenda? Umeona, kwa nini tusipush ngoma zetu?
Sure.
Na wengi wakaanza kuchukulia mfano kama Nigeria. Nigeria ni watu ambao yani sawa watagonga mapiano, watafuata upepo nini, lakini ngoma zao bado zitaenda. Umeelewa? Yani watabaki kwenye ngoma zao.
Yeah, sure.
So wengi wakawa wanajaji kwamba kwa nini ngoma zetu zisiende?
Zisiende.
Umeona, kwa nini tunafuata upepo? Na ukiangalia Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo tunasema kwa East Africa ina power kubwa sana kimuziki.
Kimuziki namba moja hiyo haipingiki.
Na ukisema umguse msanii yoyote wa Tanzania, sawa, kwa mfano Mkenya amseme msanii yoyote wa Tanzania, trust me bro, yani kitawaka huko mtandaoni, yani mtu atavamiwa, atavuliwa nguo, kwa sababu uliona mfano kama hii ya Khaligraph alivyozungumza, akaanza kufananishwa na Bitoke, umeelewa kwamba ni akaunti yako na ya Bitoke kubwa, wewe mtoto mdogo, umeelewa?
Yeah.
So unaona kwamba Bongo ni watu ambao tunasema wasanii wa Bongo wana power kubwa sana kutokana kwa mashabiki zao.
Yeah, sure.
So kitu ambacho Wakenya wanakifanya ni kwamba wao wanataka turudi kwenye mziki wetu. Umeelewa? Twende na mziki wetu ili tupush kitu ambacho kinaitwa East Africa. Umeelewa? Kwamba sisi East Africa, Afro East, tujue tunaenda nayo vipi mbele.
Afro East hiyo.
Umeelewa? Na upande wa hip hop wanataka hip hop irudi. Na hii yani kwa sababu ukiangalia Khaligraph asha kumpiga Willy Paul, unajua kwenye kumchana.
Yeah, okay.
Lakini kwenye hili inaonekana kama wako pamoja, umeelewa? Kwamba let's challenge them. Yani tuangalie kwanza wanakuja na kitu gani, waache kutoka, kwa sababu sasa hivi kila msanii angalia Tanzania anayekuja na mapiano, of course zinaenda, lakini sasa mapiano zimekuwa, umeelewa?
Nyingi sana.
Yani hata mimi na wewe sasa hivi tunaweza tukaingia studio tukatoa kitu, umeelewa? Lakini tukumbuke mapiano ikija kuisha, yani upepo kukatika
Upepo. Lakini upepo umetajwa toka 2020 unapita, lakini leo 2000 na ngapi? 23 upepo bado upo. Itapita kweli?
Of course utapita kwa sababu kwaito iko wapi sasa hivi?
Kwaito ni mziki ambao ulikuwa unasikilizwa, ile ulikuwa ufanywe na wasanii wengi kutokea Bongo na mataifa mengine.
Lakini si ulikuja upepo kama ulivyokuja mapiano.
Yeah, ukaondoka.
So nina imani pia hata mapiano itapotea tu. Yes, that's why ile muziki inaenda. Sio unanielewa?
Au sio?
Yeah.
Yeah, got you.
Ndio.
So, wewe unafikiri njia ambayo amekuja nayo hajatumia njia nzuri kusema hawaniwezi, labda angekuja na challenge kama ambayo amesema Khaligraph ameenda direct kwamba hii ni challenge. Lakini huyu kasema hawamuwezi kimuziki. Unadhani njia aliyokuja nayo sio njia nzuri na ndio maana washikaji wamemvutia buyu, hawajajibu chochote kabisa?
Kwa Bongo Flava alichokitumia Willy Paul ni sawa. Means ana uwezo akitaka sasa kunyoosha vizuri, kasema vile, alafu achie ngoma. Sio naelewa, achie ngoma.
Achie ngoma tuone kama kweli kuna kitu yaliyomo yamo.
Umeona? Alafu yes, akishatoa ngoma, hakikisha hiyo ngoma ina trendi kwao, ina trendi Tanzania. Yani at least ina trendi Rwanda, Uganda, yani at least tu, au nchi hizo mbili mpaka namba 1.
Nchi mbili tu, tumpe mbili, tumpe mbili. Kwao na hapa.
Yes, umeona? Alafu na sisi tutoe ngoma. Alafu tutaangalia, kwa sababu sometimes wasanii wangapi wanatoa ngoma hapa Tanzania, Kenya wana trend mpaka namba 1. Umeona Willy Paul anakuwa wapi mwenyewe? So unaona kwamba anachokifanya anatafuta, of course anatafuta ka upepo naye aende mbele. Umeelewa? Lakini sio mbaya, sio mbaya, lakini sio kwamba ni kweli kwamba yeye he's better than our artist.
Bado yuko chini, hajafika sana.
Bado sana. Yeah.
So tumalizie kwa ufupi kabisa challenge ya Khaligraph Jones ambayo ameianzisha. Tumeona mpaka sasa mtu ambaye ameshajibu zile diss track ni mmoja tu, Rosa Ree, na ameachia ya pili.
No, Rosa Ree, tukija kwa Rosa Ree, Rosa Ree alitoa verse ile.
Kaachia mbili, unafahamu?
Yes, alitoa verse ya kwanza, verse ya kwanza ikawa kama akaona akamwambia kama unielewi, ngoja kaimba kikwao, yani Kikenya, yes, unaelewa hata Kiswahili fulani vicha.
Kama Kiingereza vingi sana. Anajiita Mama Omolo.
Sio uko naelewa.
Yeah, sure.
So ni kitu ambacho kimekuwa ni kizuri, mimi nimependa, mapokezi yake ni makubwa mpaka Khaligraph mwenyewe ile ilimgusa. Umeona alicomment ile akasema good try, lakini anajua kwamba she's good.
Coin. Anajua noma.
Umeelewa?
Ameshaachia kwake, umesikiliza?
Yeah, nimesikiliza. Yeah, he's good. He's good, lakini nina imani Tanzania we can do better.
Alafu kama anatuchukulia poa sana, anasema eti ameamua aje na ya Kiswahili, eti Kiingereza anaona kama kitatuchanganya.
Yeah. Anaona kama
Hivyo Wakenya wanatuchukuliaje sisi kuhusiana na Kiingereza?
of course kwa wasanii wetu tunao kwa mfano kama kitu ambacho nataka akitaka kuleta competition, mi nampa mtu mmoja anaitwa Conboi.
Conboi.
Yeah, nampa Conboi.
Alishafanya naye na ali appreciate ile ngoma, ndio maana akafanya remix.
Sijui kwa naelewa.
Yeah, sure.
Nampa mtu mmoja anaitwa Conboi. Conboi lazima amfiche kwenye swala la Kiingereza. Kwenye swala la Kiswahili nina imani ataenda kutafuta dictionary, kamusi tunasema, nitampa Fid Q.
Fid Q, mchape maneno fulani ya Kiswahili.
Yeah. Nitampa Fid Q. Nitampa Fid tu, pewa Fid amalizana naye. So bado, na ndo maana mimi nimependa kwa sababu lazima ashindane na akina Rosalie, lazima ashindane na akina Lunya, kwa sababu ndo watu ambao wana uwezo wa kucompete nao akapata ka trend kidogo.
Ni.
Lakini akisema apotezwe, waje wakina Fidi, waje wakina Mwana FA, waje watu wakubwa wakubwa wale wa Kongo wa hip hop.
Akina Fid.
Sawa. Profesa naye kashaanza kukaa vizuri, so naye anaweza akafanya kitu kwenye game, sijui unaelewa.
Vizuri. Akaingia kwenye beat kidogo.
Yeah, kuna weusi kule. Kuna Mheshimiwa DC pale, nikiwa pili akiingia studio kamficha. Yani tuna vichwa vikubwa sana hapa Bongo ambavyo mimi nina imani. Yani hawa nimetaja tu wale ambao kila mtu anamjua, kwa sababu nimetamka hivyo ili hata yeye Khaligraph akikaa sema yani apitie hata kwenye page zao wapi YouTube, aangalie kabisa kwamba haisei hapa, ngoja nikatulie tu, ngoja nikaandike ngoma zangu tu ziende, lakini sio kucompete na hawa watu. Yeah.
Yeah, kwenye diss track yake nimeona amekiri bana. Anasema kwamba Bongo Rap ilimlea lakini anaona kama imedrop sasa hivi.
Imedrop, yeah.
Nafikiri umesikia.
Na nilikizungumza jana nikasema huyu kitu ambacho amekifanya ni kwamba ana appreciate, lakini alitaka kuchangamsha. Yani yeye alichokitaka ni kuchangamsha tu game.
Yeah. Hakuwa na nia mbaya.
No. Alitaka kuchangamsha kwa sababu anawakubali kwanza wasanii wa Bongo. Umeelewa? Kwa mfano ngoma ambazo kafanya kina Country, kina Roma, kina Conboi, umeona ngoma zote zilivyo, na wengine pia wamemficha kwenye hizo ngoma, kina Harmonize, kuna wengine wamemficha kabisa kwenye zile ngoma, so anajua power tulionayo hapa Bongo. So ni kitu gani ambacho anakifanya na anataka ku change kidogo mind za watu kwamba mbona tumelala, umeelewa? Amkeni basi tu changamshe game twende mbele, kwa sababu tumebaki tu ile East Africa nini, twende Africa, twende worldwide, umeelewa?
Kwamba tumetulia sana.
Yeah, of course, ndio kitu ambacho yeah,
Au sio? Mimi nadhani tumemaliza au kuna kingine?
of course, lakini Marioo tunamwacha hivi hivi mwanawetu akaushi, yes.
Achane na hizo mambo.
Au kama anaona vipi anaweza akatoa akafanya ule mchezo wa Harmonize akatoa ngoma sio mbaya.
Sio mchongo. Au sio?
Yes, unamjua?
Lakini big shout kwake.
Yeah.
Ngoma ambazo ameshafanya na Abigail Chams kama ile ya kwanza ile ilikuwa noma kweli kweli.
Of course ni ya moto. Yeah.
Umeona? Na mimi nafikiri aachane tu na hayo mambo.
Mpaka sasa hivi yani.
Yeye tayari ni big star.
Yeah.
Nafikiri top 5 ya wasanii Bongo umkosi Marioo, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi hiki.
Of course. Umkosi Marioo, yeah. Yeah.
Umeona? Atakuja kufika mbali, ana kitu bana.
Ana kitu.
Au sio?
Yeah.
Mimi nafikiri Abby Chams na yeye hizi mambo za kujibi, kwa sababu hii ni serious. Hatuwezi tukasema hii nayo ina push muziki kidogo, lakini hii ni serious sana.
Yeah. Yeah.
Nafikiri Abby Chams asijibu, akaushe tu au ajibu.
Ajibu, wewe game ichangamke. Ajibu, lakini kama vipi atoe ngoma.
Changamke. Au sio? Hata ngoma iondoke.
Yeah, of course, yeah.
Bana, kama nilivyokujuza, hii hapa ni recap ya Global TV.
Yeah.
Nilikwambia itakuwa inakujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa pia.
Of course.
Tunakusanya mambo mengi sana ambayo yana trend kwenye mitandao.
Yeah.
Kama wiki hii yote mitandao ilikuwa ya moto sana.
Ilikuwa moto sana, yeah.
Stories zimekuwepo nyingi, lakini tumekuchambulia, nafikiri zilikuwa tatu tu hizo, si ndio?
Tatu, yani tumepita kwenye tatu zile kubwa ambazo tulitaka tu tukuletee, tukufafanulie kidogo upate uelewa tunasema wa kile kitu ambacho kilitokea.
Yeah, ambazo ziko vizuri sana.
Maana kuna wengine ambao nilikutana na mshikaji wangu asubuhi akaniambia, issue ya Marioo na Abby ikoje? Ndo nikamueleza akasema, okay.
Okay.
Umeona, so wengi walikuwa wafahamu, walikuwa wanaona tu beef la juu juu.
Juu juu au ele nini kimetokea?
Kuna mmoja aliona hiyo interview ya Marioo ndo akasema, mbona Marioo anazingua, umeona? So yani hakuna mtu ambaye anajua sides mbili. So nahisi wamepata uelewa.
Story ilikuanzia, au sio?
Cause yeah.
Bana, anaitwa Godimuya kwenye Instagram pia the same, na mimi pia ni Brands TZ kwenye Instagram utanipata kama hivyo.
Yeah. Hivyo hivyo. Yeah.
Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Peace out.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Shehe.